Nataka kumwomba Mike Mbuvi Sonko mara ya pili. Sonko, mahali ulipeleka Conjestina Achieng, tafadhali peleka Moses Kuria. He need a serious rehabilitation.
Yes.
Mtu ambaye ni wazimu na ni kichaa hapaswi kukua. A mad person should not be holding any ministry. Ruto, what are you doing? Moses Kuria is a mad person. Na mi naomba watu wa media, naomba msamaha kwa niaba ya watu wa Mount Kenya. Moses Kuria is a mad person, don't take it. Saa hizi njaa yenye tuko nayo hata ijui kabila yoyote. Tuseme ukweli, sukari inatoka 460 shillings. So kama we ni Mkikuyu, kama we ni Mluya, kama we ni Mjaluo, hiyo haijalishi. As long as unaumia, unapaswa kuwa pale Kamkunji. Pale Kamkunji watu wanaenda kujadiliana vile wataenda kudeal na jangiri anaitwa William Samoei Ruto. Vijana power! Vijana power! Kudeal na nani? Jangiri anaitwa William Samoei Ruto. Na mimi nataka kuambia baba hivi, tunashinda tumetupa wakati. Kesho tukienda pale Kamkunji, kama kuna mtu atakuwa na Biblia, tuapishe baba hapo, aanze kufanya kazi. The moment Raila atakuwa president, kila kitu itashuka chini. Story hata tukiandamana, hakuna kitu afanya, ni tuapishe baba tumpeleke State House akuwe president. The only way you can deal with a dictator is using dictatorship. Ruto is a dictator na hataki upole. Ruto anataka kifua. Hakuna kupembeleza William Ruto, ni kuapisha baba na kumpatia uongozi. Baba, chukua, tengeneza nchi. Vijana power! Vijana power! Mutaenda Kamkunji? Mutaakilisha baba? Jambo lingine nataka kutuma kwa Rigathi Gachagua. Gachagua, umeenda graduation ya student, ukasimama ukaambia wanafunzi muna graduate na mwezi pata kazi. Surely hiyo ni ungwana? Mtu anajiita second in command of the Republic of Kenya, alafu nakuja kupea vijana ati there is no hopes na hakuna kazi. First of all, walienda kusoma shule ndio wapate kazi, waweze kubadilisha maisha yao. Kuna wengine wazazi wao wamekopa loan ndio waende kwenda shule, lakini leo hii hao watu unawaambia waezi pata kazi hata wakigraduate. Kwanza huyo mtu anapaswa atoke. Kitu ingine na nilisema na narudi kurudia, issue ya Moses Kuria, hakuna mtu anapaswa kudeal na Moses Kuria, ni wazimu. How are you going to deal with a mad person? Na mimi nataka kumwomba Mike Mbuvi Sonko mara ya pili. Sonko, mahali ulipeleka Conjestina Achieng, tafadhali peleka Moses Kuria. He need a serious rehabilitation.
Yes.
Mtu ambaye ni wazimu na ni kichaa hapaswi kukua. A mad person should not be holding any ministry. Ruto, what are you doing? Moses Kuria is a mad person. Na mi naomba watu wa media, naomba msamaha kwa niaba ya watu wa Mount Kenya. Moses Kuria is a mad person, don't take it serious. Huyo ni wazimu. Jambo la mwisho ni mambo na maandamano. Na nataka vijana mnisikize kwa nini? Kama kuna rudi maandamano, mimi sitaki kuwe maandamano, nataka ikuwe revolution.
Ma'am,
Kuenda kupindua kila kitu, kubadilisha uongozi from top to bottom. Hata kama ni uchaguzi utarudia kutoka head to toe, hiyo ndo utarudia.